Oh yes, God bless you, God bless you. Leo nitaendelea kufunua zile siri zilizojificha kwa muda mrefu zaidi. Na leo nitafundisha mbinu kuu 5 za kuweza kutoroka umaskini na uishi maisha ya ndoto zako. Kila mtu ana ndoto, lakini kuna siri maalum zinazowafanya baadhi ya watu wanakuwa matajiri na zinazowafanya baadhi ya watu wanaendelea kuwa maskini. Sasa hivi dunia imeshafika tamati, yani dunia ipo kwenye nyakati za mwisho. Nami sioni tena haja ya kufanya vitu hivi viweze kuwa siri. Nitafunua siri zote ziweze kuwa hadharani. Mtu aweze kuchagua, je, anahitaji maisha ya kuwa tajiri ama anahitaji maisha ya kuwa maskini? Matajiri wengi huwa wanafanya vitu hivi viweze kuwa siri ili wao ndio waendelee kuitawala dunia, ili wao waendelee kuwa na power, ili wao waendelee kuwaongoza, kuwatawala watu ambao ni wa hali ya chini ama maskini. Kwa sababu dunia imeshafika mwisho kabisa na dalili zote zilizotabiriwa kwenye vitabu vitakatifu tumekwisha kuziona. Nami vitu hivi navifanya viweze kuwa siri ili kila mtu aweze kuishi maisha ya ndoto zake. Na leo nitakufundisha dalili ama mbinu 5 za kuutoroka umaskini ili uweze kuishi maisha yako. Na moja kwa moja kabisa nitaenda kwenye straight point. Nitaenda kwenye pointi moja kwa moja. Mbinu ya kwanza ni kuwa na jicho, pua na sikio la fursa. Yaani jicho la fursa liweze kuona fursa fulani. Sikio la fursa liweze kusikia kama kuna fursa sehemu fulani. Pua ya fursa iweze kunusa harufu ya fursa ama opportunity. Mtu yoyote ambaye anatamani kuwa tajiri, cha kwanza lazima aweze kuwa na maono, jicho. Nikifanya kitu fulani ndani ya muda fulani, kwa mtaji huu, kwa mbinu hii, kitafanikiwa hivi. Aweze kusikia fursa. Sikio lake liwe wazi na sensi muda wote. Akisikia fursa sehemu fulani, anaipima, anaitafakari, anaifanyia tafiti halisi. Anafanya maamuzi, awekeze ama asiwekeze. Uweze kuwa na pua ya fursa. Unanusa, sehemu fulani kuna harufu ya pesa. Nikifanya hivi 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 na hivi, ile pesa nitaiteka. Lakini mbinu ya pili ni kutopuuzia fursa yoyote ile. Watu wengi waliochelewa kufanikiwa maishani ni walikuwa wanachukulia mambo poa, wanapuuzia tu baadhi ya vitu. Unaambiwa sehemu fulani kuna fursa fulani. Hiyo situation ya kusema imewafilisha watu wengi zaidi maishani. Lakini mbinu ya tatu ni kutokuwa na hofu kwenye uwekezaji. Watu wengi walioshindwa kuwekeza ama waliochelewa kufanikiwa maishani ni walikuwa na hofu na ile scenario ama situation ya kujiuliza mara mbili mbili. Hivi nitafanikiwa kweli? Anataka kuwekeza kitu fulani, anauliza watu 30. Watu wenyewe anawauliza unexperienced people, watu ambao hawana uzoefu na hiyo sekta yoyote. Hiyo hali inamfanya mtu huyo anakosa weledi, anakosa maamuzi sahihi, anaacha kuishi kwenye ndoto zake na kusikiliza mawazo ya watu wengine. Tena kibaya, anaweza akasikiza mawazo ya watu ambao wameshafeli. Mfano, mtu anaweza kama anataka kuolewa, anaomba ushauri kwa marafiki zake ambao hawana mpango wa kuolewa wala hawajawahi kuolewa. Wanachukua vitu Google, wanaanza kumshauri. Ni kitu kibaya sana hicho. Lakini mbinu ya tano ni kujituma ili kujenga mtaji. Watu wengi ambao tumetokea kwenye African family, ni maisha yetu ni ya duni au ya hali ya kawaida. Ili uwe na mtaji lazima uwe na mali za kukopea mkopo benki ama taasisi yoyote kubwa, au tu umejidunduliza kwa miaka mingi. Sasa watu wengi mbinu halisi ya kupata mtaji huwa hawaifahamu. Ni ukubali kuteseka ukiwa unaanza. Usiogope kuanzia chini. Usione aibu kuanzia chini. Be proud na kile ambacho unakifanya. Utajenga mtaji kidogo kidogo na Mungu wa mbinguni atakubariki. Lakini mbinu ya tano, ili biashara yote ifanikiwe, inayoanza kwenye udogo ambayo ina matarajio ya kuwa kubwa siku moja, lazima ijengwe kwenye vitu vikuu vitatu, navyo ni heshima, nidhamu na uaminifu. Vitu hivi vikuu vitatu, heshima, nidhamu na uaminifu, ndivyo vitakavyoamua biashara yoyote ndogo iweze kuwa kubwa ama ife kabisa. Mfano, labda wewe unauza duka la jumla Kariakoo, unauza labda vifaa tu vya umeme. Kuna original lakini kuna copy. Mtu mteja wako amekuamini, anatokea mkoa wa Kigoma, anakuambia nitumie vifaa vya milioni 1. Kwa sababu hajaja na haufahamiani naye, amekutumia tu pesa, unapoteza hali ya uaminifu. Unamchanganyia mavifaa feki kwa sababu tu yeye hajui wala hajaja. Kule akienda anapata hasara. Ukipoteza mteja mmoja, umepoteza wateja 20, kwa sababu watatangaza sifa mbaya na hao watakaotangaziwa sifa mbaya watatangaza sifa mbaya juu yako. Lakini ukimlinda mteja mmoja vizuri, umekaribisha wateja wengine 50, kwa sababu watasimuliana sifa nzuri juu ya biashara yako. Lakini inapokuja swala la heshima kwenye mfumo halisi wa biashara, lazima ujifunze kumheshimu kila mtu ambaye ni mteja wako. Hata kama sio mteja wako leo, anaweza kuwa mteja wako kesho. Wafanyabiashara wengi huwa wanaheshimu watu wenye mitaji mikubwa na kuwaondolea heshima watu wenye mitaji midogo. Akimwona mtu ana mtaji mdogo, anaacha, anamweka pending. Akija mtu mwenye mtaji mkubwa, anamtreat vizuri sana. Huwezi kujua, wazungu wanasema nobody knows tomorrow, hakuna anayejua kesho. Je, huyu mwenye mtaji mdogo Mungu akiamua kumuinua? Na huyu mwenye mtaji mkubwa Mungu akiamua kumshusha? Waheshimu watu wote kwa kiwango sawa. Lakini kitu cha tatu ambacho ni nidhamu, lazima uwe na nidhamu ya matumizi ya pesa. Uweze kuheshimu mtaji ili usiweze kufilisika, uweze kukuza faida ili uweze kuongeza mtaji na uweze kujitanua. Watu wengi hawana adabu na biashara zao. Utakuta mtu anapata pesa fulani, anaitumia ovyo, anagusa mpaka mtaji, anapunguza mpaka mtaji kwa matumizi ambayo unproductive, hayazalishi. Ananunua vitu ambavyo ni dead asset, ambavyo havizalishi, ila vinaendelea kutumia pesa zake. Kwa hiyo lazima uwe mjanja ili uweze kutoroka umaskini. Mungu wa mbinguni akubariki sana. It's me, ni mtumishi wa Mungu na mpaka mafuta wa Bwana Rev Yaziel. Usiache kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare.